Hebu semeni wote. Rudia tena. Vizuri kabisa. Mbarikiwe. Hili somo mpendane ninyi kwa ninyi ni amri ambayo tumepewa na Bwana Yesu. Ni amri ambayo tumepewa na Bwana Yesu. Na ndio maana amesema mpendane ninyi kwa ninyi. Yaani hapo mlipo mpendane. Sehemu yoyote unayokuwa pendana na huyo unayekuwa naye. Mahali popote pale pendana, mpende, kwa sababu upendo maana yake ni kumjali mwenzio. Upendo maana yake ni kumjali. Sasa tuangalie kisa kinachomhusu mtoto ambaye alilielewa somo hilo vizuri, somo la kupendana, na akawa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu Roho mwema wa Mungu alimuongoza. Unapokubali kuifata amri au agizo alilolitoa Bwana, na Roho anakuongoza na wewe unaenenda hivyo hivyo. Kulikuwa na mtoto ambaye anaitwa Rich. Rich alikuwa na umri wa miaka 9. Nafikiri kuna mtu hapa na miaka 9 eh? Sasa Rich siku moja alikuwa anacheza ndani, anajenga kijumba chake cha kuchezea. Mama akapita, akanatokea jikoni, akamwambia Rich, sasa hivi ni jioni, yapasa ukamtoe ndugu yako nje naye apate upepo au hewa ya jioni. Rich akamwambia mama, haya, nisubiri dakika moja tu nitakuwa nimekamilisha, alafu nitamtoa ndugu yangu. Rich alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Zaki. Zaki alipata ulemavu kipindi alipokuwa anaendesha baiskeli yake, alidondoka kwenye baiskeli akaumia. Kwa hiyo na hivi sasa hakuwa na uwezo tena wa kutembea, alikuwa anatumia baiskeli za walemavu. Baadaye Rich alimaliza shule yake aliyoifanya, akaenda akachukua baiskeli akamtoa ndugu yake Zaki, wakatoka nje kwa furaha, wanafurahi kama watoto ambao wanatoka ndani ili kwenda nje kwa ajili ya mapumziko. Walicheza cheza pale. Baadaye Rich akaona maua ya njano mazuri yamedondoka chini ya mti. Rich akana okota yale maua kwa chini. Lakini Zaki aliyekuwa juu ya kiti, yeye akaona vipepeo vinapita. Akamwita Rich, Rich, nikamatie, nikamatie hivyo vipepeo. Basi akawa anafurahi, anamuita Rich kwa furaha, Rich, nikamatie. Sasa kipindi anaongea Rich, nikamatie, akanyosha mikono yake juu na yeye akidake kipepeo. Basi ile baskeli ikanyanyuka juu ikambwaga chini. Zaki akaanguka kwenye matope kwa sababu kulikuwa na maji na kulikuwa na matope. Rich anatamaki, anamkuta ndugu yake kaanguka kwenye tope. Rich aliumia. Alichokifanya Rich akaanza kumnyanyua Zaki, kumtoa kwenye matope na kumuingiza na kumpandisha kwenye baiskeli yake. Rich akajaribu mara ya kwanza akashindwa. Akajaribu tena mara ya pili akashindwa. Rich akajaribu, akajaribu, akashindwa. Yaani kwa sababu Zaki, sasa Zaki ni mzito kuliko Rich. Alichokifanya Rich akamwambia Zaki, yani baki hivyo hivyo, baki hivyo hivyo, nikaombe msaada mwingine kutoka nyumbani. Rich akaondoka, akamwambia hata usijegeuze, baki tu hivyo hivyo kwenye tope. Rich akaondoka anakimbia huku analia. Rich akakimbia akakaribia nyumbani, akaita mama, mama. Mama yake akatokeza ndani, kuna nini? Akamwambia Rich kadondoka huko kwenye matope. Mama yake akamwambia twende. Akasema lakini mama, ni kosa langu, nilipaswa mimi kumwangalia ndugu yangu vizuri tukiwa tunacheza. Mama, ni kosa langu nililolifanya. Rich analia kweli, kwa sababu moyo wake ulikuwa umejaa nini? Upendo. Moyo wa Rich ulikuwa umejaa nini?
Ehe, basi akalia, wakaondoka na mamake, wakakimbia, wakafika pale alipokuwa Zaki amelala, walimkuta yuko vile vile kwenye matope. Wakasaidiana na mamake, wakamnyanyua Zaki, wakamweka katika baiskeli yake. Zaki akakaa. Richi akamfata Zaki, akaanza kumpangusa usoni, anamtoa matope kwa kutumia mikono yake, anampangusa nguo zake kwa kutumia mikono yake, huku analia. Anamwambia Richi, kakaangu, nisamehe. Ni wajibu wangu kuhakikisha wewe ukiwa na amani. Ni wajibu wangu mimi kukuhakikisha wewe ukiwa salama. Nisamehe sana Zaki, nimefanya makosa kwa haya yaliyokutokea. Lakini Zaki akacheka, akaambia hapana Richi, hili ni kosa langu, sio kosa lako. Kwa sababu mimi nilivipenda vipepeo, ndio nikawa navirukia vipepeo, lakini sio wewe, hili ni kosa langu. Basi kipindi hicho mama yake alikuwa pembeni anawaangalia. Baadaye mama yake akamuita Richi, Richi, asante sana Richi kwa kuwa mtoto mwenye upendo. Richi akasema asante mama. Tumeona jinsi mtoto Richi alivyokuwa na upendo. Na kuwa na upendo ni agizo la Bwana Yesu aliyotupatia sisi. Anasema mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda. Kama nilivyotoa tafsiri mwanzo kwamba upendo maana yake ni kumjali mwenzio. Sio lazima unacho, kwa hali yoyote ile mjali mwenzio. Kadondoka umia, jione kama mimi ndio niliyeumia. Hana kalamu, wewe ukumbuka kwamba na mimi nikikosa kalamu najisikia vibaya, ninazo mbili, mpatia mwenzio. Anashindwa kufanya kazi unaoifanya wewe, msaidie ili aweze, ili kumfanya mwenzio aweze kuwa na furaha siku zote. Ni agizo ambalo tumepewa, tupendane. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 12. Binti simama utusomee.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Hii ndiyo amri kuu tuliopewa, tupendane kama Yesu alivyotupenda sisi. Ni upendo wa Yesu uliotufikisha hapa sisi, akatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo na hiki ni kielelezo kizuri, na sisi tufanyeje watoto? Tusimame. Kipindi tukiendelea kusimama, mshike mwenzio. Nina imani watoto wenyewe wazuri. Mungu awabariki sana. Sasa tutapata ombi letu kutoka kwa mama yetu. Mama Wema aje atupatie ombi kutuweka mikononi mwa Bwana, tuzidi kuwa na upendo katika maisha yetu yote.